OSTV kwa ajili yako.
E bwana, leo ni siku nyingine tena tupo kwenye OS Mahusiano na tunaonekana live kabisa kupitia channel yetu ya YouTube OSTV Tanzania. Na kama unaangalia YouTube hapo, nikuambie tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea hapa OSTV, kwa sababu kama unavyojua OSTV tuna mambo mengi mazuri mazuri kwa ajili yako ndugu mtazamaji. Kama unavyojua sisi hatukanyagagi breki na sisi hatupoi. Na nikwambie tu leo bado uko na mimi Tunda Abdallah, ukiniita Tunda Unique inakuwa imetulia, na mimi ndo kiranja wako wa mahusiano. Lakini kama unavyojua kama kawaida uwaga siko mwenyewe, nakuwa na mgeni hapa ambaye anakuja kutuchangamsha changamshe kwenye mambo yetu yale yale ya mahusiano. Nyuma ya kamera niko na director wangu, director Faisal, ambaye anasababisha mchongo mzima hapa kuelekea vizuri kabisa mwanzo hadi mwisho. Moja kwa moja nimlete kwako mgeni wetu wa leo ajitambulishe kwako. Dada karibu.
Asante.
Kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina nafahamika kama Sara Vijora.
Sara Vijora, umependeza.
Asante. Na wewe pia umependeza.
Asante sana. Umejivalisha mwenyewe au?
Hapana, sijajivalisha mwenyewe kwa sababu nimetoka nyumbani toka asubuhi, nilikuwa na promise ya kuja kufanya interview, kwa hiyo nikajaribu kumuuliza mwenza wangu ambaye niko naye kwenye mahusiano, akajaribu kunipa challenge kidogo ya kuvaa, akaniambia vaa hivi, ndo nikavaa hivi.
Wow, nimependa sana. Kwa hiyo kumbe baby ndo kasababisha mchongo mzima hapo, unaonekana unang'aa kwenye OS Mahusiano. Leo hata ndugu mtazamaji naona anaangalia kwa jicho zuri kabisa, anaweza taka tamani kuvaa naye siku moja kama hivyo. Umependeza sana, nimpe tu hongera baby daddy kwa kuweza kukuvalisha na kutokelezea leo kwenye OS Mahusiano. Sara, umesema wewe ni Sara Vijora, lakini bado tumekuwa na mkanganyiko kwenye jina lako. Ni Sara Vijora, mtu anatamani kujua Sara Vijora, yani kumekaa kama kuna msemo mgumu hapo ndani yake. Labda utuelezee Sara Vijora ni mtu wa aina gani?
Asante. Sara Vijora ni mtu wa kawaida sana. Yaani mtu mwingine anaweza kasikia Sara Vijora asihisi kama ni mtu ambaye hawezi kuingilika kuongea naye. Mi ni mtu mmoja niko pisi sana. Ni mfanyabiashara ambaye nauza vijora, nauza boxer.
Za wanaume.
Yes. Yaani in short nauza vitu tofauti tofauti, lakini sana sana ni vijora, na ndio maana watu wakapendelea kuniita Sara Vijora.
Kwa Sara Vijora wewe kwa moja kwa moja naweza kusema ni mtu wa fashion, yani mambo ya mavazi mavazi nini zile kodi kodi zile uko vizuri.
Of course niko vizuri sana. Hata wewe pia ukija na nina uwezo wa kukuvalisha, nina uwezo wa kukifanya kijora kionekane muonekano mwingine kabisa tofauti. Kijora una uwezo ukakichukua, ukakitengeneza, ukakishona vizuri, ukakivaa, ukatokelezea sehemu yoyote ile, ukatoka na mtu wako, ukaonekana una muonekano mzuri, umependeza. Ni kijora lakini.
Kistara zaidi.
Yes.
Watu wengi vijora wanaona kama labda ni vazi la kuvaa nyumbani, umeamka ile asubuhi unataka kudeki, unataka kupika, unataka kufanya zile mishemishe za nyumbani nyumbani. Kwako kijora unakizungumziaje?
Kijora ni vazi. Kwanza kijora ni vazi la stara, sawa? Lakini pia kijora una uwezo kuingia nacho popote. Na maanisha kijora watu wengi msibani huwa wanavaa. Ukienda misibani sehemu nyingi unaweza kukuta vijora tupu. Ukienda sehemu zenye mashuhuri mashuhuri siku hizi vijora ndo mpango mzima. Vijora mtu unaweza kumkuta kichwani amependeza sana, ametumia gharama kubwa, lakini ukamkuta amevaa kijora. Kijora ukiweza kukivaa unaingia nacho popote, ila kama hauwezi kukivaa basi hauwezi kukithamini, ila ukiweza kukivaa kwa kitendea haki, kijora ni vazi zuri sana.
Na imani kwa upande wako wewe kama mfanyabiashara wa vijora, na imani una mtu ambaye akielewi kijora basi kwa namna moja au nyingine aje kwako uweze kumuelewesha zaidi. Na unaweza tukampangilia mtu kuvaa kijora kutokana na mwili wake na rangi yake, aina ya nguo, wateja wako waga unahudumiaje hudumiaje hapo?
Yes, mimi mara nyingi wateja wangu wakija dukani kwangu na washauri wavae kijora kutegemea na rangi yake. Kwa mfano hawezi kuja mtu mweusi black sana, nikachukua na kijora kiko black sana nikampa, inakuwa yani sijamtendea haki.
Haviendani endani yani.
Inakuwa sijamtendea haki na haviendani. Ila kijora mara nyingi wa nini, watu ambao nawauzia huwa najaribu kuwashauri, wewe rangi yako white unatakiwa uvae hichi, na mara nyingi wananiamini kwa sababu wakishavichukua wakivivaa Wanasifiwa sana.
Yaani wanaambiwa wametokelezea na waga wanasema kabisa kwamba nimevalishwa na Sara Kijora. Basi kwa namna hiyo moja kwa moja niseme labda kwa upande wako wewe biashara yako ya vijora imeweza kusaidia kwa namna gani, labda ndugu mtazamaji anayekusikiliza, labda kabla tujaenda kwenye mada yetu ya leo aweze kuelewa labda vijora kumbe vinaweza vikalipa na vikakufanya mtu kawa mfanyabiashara mkubwa tu.
Kwa mimi inanilipa kwa sababu siendi kwa mtu kuomba kula, cha kwanza, kwa sababu kula ni uhai, sawa. Kwa hiyo mimi inanilipa, siendi kwa mtu kuomba kula, na yani inani control kwenye mavazi yangu, kwenye malazi, pia hata kwenye labda nikiumwa inanisaidia. Kiukweli sipati kikubwa sana, lakini kidogo ninachokipata kinanisaidia mwenyewe na kinanifaa. Kwa hiyo na vingine siwezi kuweka public sana.
Ila kwa faida yako mwenyewe binafsi unaiona.
Yes, kwa faida yangu mwenyewe naiona. Na pia hata yani imenisaidia sana kujulikana, kwa sababu ukipita kila kona, Sara Vijora, Sara Vijora. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Inshallah siku zijazo nahisi mafanikio zaidi yataonekana kwa watu bila hata kuwaambia.
Na mimi naona mtaani yani shughuli nyingi zinazotokea unasikia bana kafungasha sare Sara Vijora nini hivi. Labda kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi na hafahamu wapi anaweza kukupata Sara Vijora, labda tu mwambie kwenye labda social media unatumia jina gani na sehemu gani unapatikana, ili tuende kwenye moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo.
Asante. Mimi napatikana Coco Beach. Ukifika tu maeneo ya Coco Beach, ukiuliza kwa Sara Vijora, anakuleta hata mtoto mdogo. Pia mimi kwenye mitandao natumia Sara Vijora. Napatikana hivyo.
Ndugu mtazamaji, na imani utakuwa umemuelewa Sara Vijora anapatikana wapi, na kama mambo ya sare, mambo ya kupendeza nini, unaweza ukamuona kwenye hizo sehemu ambazo amesema anapatikana. Na moja kwa moja nimpeleke dada Sara hapa leo kwenye mada yetu ya leo, na imekuwa vizuri kwa sababu dada Sara pia ipo ndani ya mahusiano, haipo single jamani, ni mali ya mtu. Dada Sara, leo mada yetu inasema hivi, yani ukiwa kwenye mahusiano sawa, kumshirikisha mwenza wako mambo yako binafsi, hiyo ni sawa?
Ni sawa. Kwa nini ufanye kitu bila kumshirikisha mtu wako? Kwa mimi lakini nazungumzia.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi naona ni sawa, kwa sababu unaweza ukawa unahitaji kukifanya kitu lakini kiko nje ya uwezo wako. Mwenza wako akakunyanyua. Hata kama asitoe pesa, akikushauri tu unaweza ukiufanyia vizuri ushauri unaweza ukafanikisha unachokihitaji. Kwa mimi sikufichi. Kila ninachokifanya namshirikisha mwenzangu
Na baby daddy hapa sasa hivi anajua kwamba bana Mrs yupo kwenye interview leo.
sana, na hapa ametuma message. Yes.
Kwa baraka zote zile amekubless nini, mambo yote, ndio maana leo mambo yameenda kuwa vizuri.
Sana tu. Na mimi siwezi kutokaga kama hivi eti nakuja kufanya interview hivi. Nakumbukaga waliwakuja kuja kunifanyia interview. Ile interview nahisi hawakumwambia. Nahisi mimi si ndo sikumwambia kwamba kuna watu wamefika, kwa sababu mimi walikuja tu from surprise.
Ilikuwa ni surprise.
Wakafika wakanioji, alafu baadaye akaiona ile interview. Aliniuliza, ila sio, japo sio kwa ukali. Mimi mtu wangu sio mkali sana, japokuwa kwenye ukali anatakiwa awe mkali, lakini sio mkali kiukweli. Alijaribu kuniuliza mbona umefanya interview afu mimi nilikuwa sijui. Nikajiumauma tu, lakini nilijua nimefanya makosa.
Na ukaomba msamaha.
Yes, na yakaisha.
Kwa nini watu wengi wanaogopa sana kushirikisha wenza wao kwenye mambo yao binafsi?
Au mimi naona tu labda hawana malengo, kwa sababu ukiwa na mtu, ukiwa na malengo naye lazima umshirikishe vitu vyako ili apate kujua, kwa sababu mna malengo. Mimi na mwenzangu tuna malengo, na sio hapa. Siwezi kusema kwamba labda sijui hatutoachana sijui nini. Mimi najua mipango ya Mungu, lakini si wenyewe binafsi tumeweka malengo. Ndio maana mimi nikifanya kitu namshirikisha, hata yeye akifanya kitu sasa hivi hapa namjua alipo.
Shirikisha mwenza wako sawa kwenye mambo yako binafsi, kwa namna nyingine labda kunaweza kuathiri vipi mahusiano yenu?
Hapana, kwangu mimi sijaona kitakachoathiri. Zaidi na zaidi mimi naona kama yani nikimshirikisha vitu vyangu vinakuwa kwenye mstari sana, kwa sababu yani mimi mwanaume wangu labda mahusiano yanakuwaga tofauti sana. Na mimi najua kwamba mahusiano yako tofauti sana. Mimi mara nyingi nikimshauri, nikimshirikisha yani Kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani. Mara nyingi anajaribu kuchekecha, pumba anaweka kwake, mazuri anaweka, mchele anaweka kwake. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kuto kumshirikisha. Mimi mara nyingi nikimshirikisha vitu vyangu naona vinakuwa right sana, haviendi tofauti. Kwa hiyo hapo sijajua wenzangu hawawezi kuwashirikisha wenza wao kwa sababu gani, lakini mimi huwa namshirikisha, na mara nyingi nikimshirikisha vitu vyangu vinaenda mstari sana kiukweli kwangu mimi binafsi.
Hivi kuna umuhimu wote labda wa kushirikishana? Ni kwa nini basi wewe mambo yako labda yakawa ya kwako na mimi ya kwangu yakawa ya kwangu? Yaani kuna yale, yani kuna wengine wanasema bana tutashirikishana mambo tu baadhi, lakini mengine niachie mwenyewe, yani yale yale niachie mwenyewe yale. Unayazungumzaje kwa upande wako?
Msikatai, kuna mambo mengine yako in deep sana kwa ajili ya kwako mwenyewe na unaweza ukayafanyia kazi mwenyewe. Yale una uwezo kubaki nayo ukayafanyia kazi mwenyewe. Lakini kwa nini kama una kitu ambacho hauwezi kukifanyia kazi mwenyewe ubaki nacho tu, kwa nini? Ndio pale tunapokuja kwenye pointi ya msingi, ukimshirikisha mwenzako unaweza ukajikuta mambo yako yanakuwa bie tena sawia sana tu. Mimi napenda tu niwaambie kitu kimoja watu walioko kwenye mapenzi. Kumshirikisha mwenza wako kitu sio kama utabomoka. Hauharibiki, zaidi na zaidi utafanikisha mambo yako, mambo yako yatakuwa vizuri. Mimi ndo naona hivyo, ukimshirikisha mwenzako kwenye mambo yako, mambo yanaweza kawa vizuri, Mwenyezi Mungu akijalia, yani mnaweza mkafikia malengo kuliko kukaa tu peke yako. Kwa mfano tuchukulie mimi niko na mwenzangu, nafanya kitu tu, yaani natoka tu from nowhere, nafanya kitu najiamulia mimi kama mimi nafanya. Wewe jifikirie tu, yule mwenzako akija kukiona atakuchukuliaje?
Anajisikia vibaya.
Kwanza nikwambie tu kitu, kuna mambo mengine yani yanapunguza upendo. Ukifanya kitu bila kumshirikisha mwenzi wako, akishakuja kuona anasema ha, okay, kumbe sasa hivi mimi aniamini, anijali, labda kuna mtu mwingine ana uwezo wa kumwambia vitu, mimi aniambie, na yeye anaweza akadrop kwenye mapenzi. Unaweza kukuta mtu anakufanyia vitu vya ajabu, anakuona wewe ukifanya kitu unafanya wewe mwenyewe kama mwenyewe, yeye haumwamini, ina maana haumwamini kwa mambo yenu ya nje mpaka ndani. Kwa hiyo na yeye anaweza akadrop kwenye mapenzi.
Sara, umesema kuwa wewe mwenza wako unamshirikisha mambo yako binafsi. Yeye je, huwa anakushirikisha mambo yake binafsi?
Kwa hilo mimi mara nyingi na yeye pia huwa ananishirikisha kiukweli tu, nisiongope, kwa sababu nikisema uongo Mwenyezi Mungu anatuona
Na uongo ni dhambi.
na uongo ni dhambi. Ananishirikisha. Unajua kwenye mapenzi au kwenye familia tu, tukirudi kichwa cha familia ni baba. Hata kwenye mapenzi ipo, yani muongoza mapenzi mkubwa ni mwanaume, sawa? Kwa hiyo yeye akicheza mistake kidogo, na mimi ndo ananifanya nicheze mistake kubwa. Kwa hiyo yeye kama angekuwa anacheza mistake, mimi wala na mimi ndo ningezidi. Lakini kwa sababu yeye ananishirikisha vitu vyake, si nimemwambia sasa hivi hapa yuko kwenye kampeni.
Mambo ya siasa ambayo yanaendelea.
Yes, yuko kwenye kampeni, kwa hiyo mimi na hilo nalijua. Na kipindi cha nyuma kabla hawajaanza kampeni, yani ndo mfano nakutolea mfano dhahiri.
Na mimi ndo napenda mifano ambayo ndugu mtazamaji hapa anapata kuelewa.
Yes, kipindi cha nyuma kabla ya kampeni alikuja akanitaarifu, akaniambia bwana, naweza nikapata dili ikikaa vizuri, Mwenyezi Mungu akijalia, naweza nikazunguka na mheshimiwa mtarajiwa mbunge wetu, kwa hiyo nitazunguka naye kwenye kampeni. Hilo mojawapo, kwa sababu kama angeweza kufanya bila kunishirikisha, au angeweza wakati ameshaanza, nikawa naona tu, bwana huyu vipi, mbona anamishemisha, akaja kuniambia kati, lakini aliniambia kabla bado. Nikamsikiliza, nikamwambia inshallah Mwenyezi Mungu akijalia heri, basi inshallah mimi nakupa baraka zote. Kwa hiyo yeye ananishirikisha, mimi pia ananishirikisha. Kuna vitu vingine havitakiwi hata anishirikishe na vinajulikana kabisa. Kwa mfano eti na yani tuseme tuchukulie kama nini? Labda ametoka na wenzake, labda anavotokaga kwenda studio, anaenda studio amekaa na wenzake, labda na kisafari kidogo tu cha kutoka hapa labda na Coco Beach. Vile ni visafari tu vidogo vidogo, sio lazima
Vya dharura dharura tu vya kuzurura.
anaweza kuvifanya, ila kuna wanawake wengine mara nyingi huwa tuna kasumba.
Kasumba zipi zote? Na maana unaongelea kasumba wanitisha.
Kuna wanawake bwana huwa tuna kasumba, maana nisiwaambie wenzangu tu. Mimi siwezi kujijua kama kasumba hiyo ninayo. Mwanaume anataka kila anapotoka, sawa, akitoka nyumbani si amekuaga. Naenda kazini kwangu. Kazini inaweza kamkuta dharura ndogo tu, atatembea na wenzake kule, akimuona simu zikipigwa na wambea waso.
Tumemuona bana anakatisha hapa.
Na wewe tena ndo unanyanyua simu na kwamba nimekuona sijui nini, wewe umesema umeenda sijui kazini. Ah, hiyo haifai. Kuna vitu vingine vya kukushirikisha wewe bwana, nimepata dharura, nimetoka nje ya mji. Vile anaweza kanini akakwambia, lakini vitu vingine vidogo vidogo anatakiwa tu avicontrol mwenyewe, kwa sababu wanaume wana mishemishe nyingi kuliko hata sisi. Japokuwa na sisi pia siku hizi tuko kikomando.
Wanawake na maendeleo kama unavyofahamu.
Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi ananishirikisha sana kwenye vitu vyake.
Ishawahi kutokea kwako labda mwenza wako akafanya kitu ambacho hajawahi kushirikisha, yani katika mahusiano ambayo upo na ulichukia, yani ulishawahi kutokea hicho kitu kwamba hajakushirikisha na ni kitu chenye umuhimu wewe kujua? Ishawahi kutokeaga kwenye mahusiano yako?
Hapana. Mimi yani hajawahi kufanya hivyo. Yaani sikumbuki. Sikumbuki, ningekumbuka mimi msema ukweli sana. Ningekumbuka ningekwambia, lakini sikumbuki. Kuna mistake tu ndogo ndogo zinatokeaga, lakini so kitu kikubwa cha kupasa kunishirikisha afu akawa hajanishirikisha, mimi sikumbuki.
Kuna baadhi ya watu kama wanaamini kwamba labda kumwambia mwenza wako mambo yako binafsi, sawa. Kuna wakati mwingine tunatarajia ruksa kama ulivyosema, kwa sababu mapenzi labda mahusiano ni makubaliano, maana kuna vitu ambavyo inabidi muweke mezani mjadili kama wenza wawili. Lakini sasa kuna watu wanasema bana, mimi nikimshirikisha huyu, nikimwambia hichi kitu labda anaweza akanikatalia au anaweza akanikubalia. Sasa ile kuepusha ile kukataliwa, ndio mtu anaona bana, ngoja nifanye kimya kimya, hususan kwenye mambo yetu ya wanawake siku hizi, yani unakuta unacheza cheza hivi vimichezo michezo, vikoba vikoba nini kisiri siri, yani zile inakuwa ni kwa sababu tu unaogopa labda nikisema nitakataliwa. Unazungumzaje swala hili
Hayo ni mapenzi ya kutokuaminiana kwanza. Mimi nimekwambia muda ule wakati umenicall kwamba nije huko kwenye interview, sawa. Nilimwambia na nikamwambia nikitoka hapo nitaelekea kwenye huko nini michezo yetu ya wanawake kwenye chama.
kwenye chama leo?
Vyote hivi anajua. Yaani bila kazi, najua sasa hivi yuko kwenye kazi na yeye bila kazi. Kama ningejua sasa hivi yuko free ningepiga simu alafu nikamuuliza nilikuambia nikitoka kwa Tunda naenda wapi, na angesema.
Ningesema ni ratiba zako zote za siku mzima nazifahamu.
Zangu zote anazifahamu. Kwanza hapendi nikitoka. Mimi nina tabia moja, Mungu shahidi, nilikuwa na vitabia fulani hivi kwamba yani nachukulia hizi tu. Ujue mwanamke na mwanaume tunataka kubishana sana na wanaume, lakini kila mmoja ana nafasi yake.
Naomba nikusomeshe kidogo hapo uliposema kubishana na wanaume hapo, na imani ndugu mtazamaji hususan wakiwa ananitazama hapa, mtazamaji wa kike anatamani kujua, hata wa kiume pia anatamani kujua ni wanawake tunabishana vipi na wanaume.
Kwa mfano, mwanaume anaweza akatembea kama nilivyokuambia, akapata kijizarura kidogo akaondoka, akaenda kutembea kidogo, sio nje ya mji, akaonekana sijui akafanyaje. Lakini wewe mwanamke ukitoka, cha kwanza unatakiwa uage. Yaani mwanamke atabaki kuwa na mwanamke, mwanamke ana daraja lake na mwanaume ana daraja lake. Kwa hiyo wewe mwanamke hautakiwi yani kubishana na mwanaume. Mimi hicho kitu nimejifunza. Mimi nilikuwa nachukuliaga tu hizi, sinatoka tu naenda kwa shoga yangu pale kidogo,
Kupiga piga kaombea kidogo nini.
piga tantalila kidogo, lakini ile inakuja inanizuru. Nikirudi nyumbani ananiambia ulitoka, afu taratibu gani za kutoka bila kuaga? Kwa hiyo mimi nikawa nachukulia tu, baadaye kidogo nimekuja nimesoma, nikajua, nikagundua kuwa mwanamke ni chombo kikubwa sana cha thamani. Tunatakiwa tuthaminiwe sana.
Naomba urudie hiyo sentence kwa sababu umeongea sentence kubwa sana. Alafu naomba uangalie kamera ili aweze kuona hilo neno nataka kuliongea hapa, maana wanawake bana tunadharaulika kidogo, kwa natamani tusikie tena mara ya pili.
Mwanamke ni chombo kikubwa sana cha thamani. Lakini pia mwanaume na yeye pia ana thamani yake. Uthamani wa mwanaume unakujaje? Wewe mwanamke unatakiwa umpe thamani kubwa. Kwa sababu gani? Mimi mwanaume wangu, mimi nataka niwafungukieni tu leo. Mimi mwanaume wangu nilivyoanza naye, wengi sana walikuwa wa kawaida sana yule. Yuko na yule Yule hawezi kufanya kazi, yule sijui nini nini. Umeona kuna maneno
Zile kasoro kasoro nyingi za kiumbea umbea.
Kuna maneno alikuwa anasemekana, lakini mwenye aka mtoto wa kike nikasema hapa ndo imefika.
Umetulia.
Nimetulia almost mwaka wa 5 unaenda mwaka wa 6.
Wow, mashallah.
Kwa hiyo nimeona na hata wenyewe sasa hivi wanaona matunda. Mimi niko pale kwenye kibanda changu, biashara yangu, na yeye pia wanaona kazi anavyopiga. Anapiga kazi, anapiga kazi. Kwa hiyo mimi pia natakiwa yeye nimpe thamani yake, na mimi pia nikiwa kama chombo cha dola mwanamke anipe thamani yangu. Kiukweli ananipa thamani na mimi nampa. Nilikuwa natamani yani hata siku moja Datunda uje utuone sisi tunavyoishi.
Na nikiwa kama kiranja wa mahusiano, na imani ndugu mtazamaji atakuwa na hamu sana ya kumjua, yani na imani atakuwa amevutiwa na hii kapo yenu. Unajua, ipo siku tutafanya matembezi kwenu, tutakuja kuwahoji wote wawili tujue namna gani lifestyle yenu mnavyoishi, ili ndugu mtazamaji aweze kujifunza vitu vingi sana kutoka kwenu.
Mashallah, karibu sana, nakukaribisha kuanzia leo. Karibu sana, nakukaribisha sana uje kuangalia mahusiano yetu, japokuwa hatuna kitu kikubwa. Alafu mahusiano hayataki pesa, mahusiano ni maelewano tu. Alafu mahusiano ukitaka yasivunjike mapema, usipende kuwashirikisha watu wa nje. Tunda umekosea, basi jaribu kukaa na mtu wako, muongee wenyewe kama wenyewe. Lakini so bwana wako amekosea, unatoka pale unanifuata, basi sawa, sijui nini nini. Ujue mimi naangalia udhaifu wako, afu hauwezi kujua mimi napokeaje.
Siwezi kujua kama ulikuwa unayapenda mahusiano yetu au ulikuwa unatamani yabomoke.
Kwa hiyo yani jaribu sana, yani kesi zenu, ujue nini mapenzi mengi yanavunjika kuto kuweza kucontrol nani, kucontrol kesi za ndani. Kwamba mtu tu amefanya hivi kidogo, ametoka ameenda kumwambia mwenzake, basi mimi mwenzako kanifanyia hivi sijui nini. Kwa nini usicontrol? Control. Ukicontrol tu mnaweza kuishi, mtafika mnapotaka. Siwezi kusema eti hatuwezi kuachana. Narudia tena hiyo sentence.
Hiyo hamtaweza kuachana kwa sababu na imani katika mahusiano pia mnamuomba Mungu, na ipo siku tutakuja kuvaa vijora vya sare pale kwa Sara Vijora nini. Yani itakuwa mambo ya ndoa hayo, mashallah. Dasara, tukaenda kwenye swali lingine. Kwa nini watu wengi hatupendi kushare vipato vyetu kwenye mahusiano? Naongelea mambo ya pesa.
Mara nyingi watu hawapendi kushare vipato kwa sababu yani anahisi mi huyu akijua kipato changu ataniachia majukumu. Kwa mfano sisi wanawake tuna imani ya kusema haya, huyu mimi akinijua napata mchezo leo, huyu anipe hela ya kula wala ya kuvaa. Umeelewa? Kwa hiyo ile pale yani mtu anategea kwamba mimi mwanaume hey, mimi nikimfungukia huyu, nikimwambia akaunti yangu mimi ina
Inasoma M nini nini zile namba namba nyingi za Kirumi.
yes, nikimwambia mimi akaunti yangu inasoma inasoma kwenye M sio na kuendelea, huyu atanipa majukumu mazito, hata kwao atakuwa anawaambia, atakuwa ananiambia matatizo ya kwao muda wote atakuwa ananiambia, kwa sababu atakuwa anajua akaunti yake imebeba uzito. Kwa hiyo yani mara nyingi tunakuwa tunategeana. Ndio maana unakuta mtu mwanamke mimi simwambii. Nikimwambia huyu hela ya kula atakuwa hatoi, kuvaa kwenyewe nitajitegemea mimi mwenyewe, nikitaka kwenda kusuka mwenyewe. Kwa hiyo ile pale yani kikubwa kinachotukosti ndio hicho tu, wala hakuna kitu kingine.
Kwa hiyo tunachokwepa labda ni kuogopa kujihudumia wenyewe. Sasa kwa nini tunakuwa tunaogopa kujihudumia wenyewe? Kwa sababu kama una pesa una uhakika wa kuvaa, kwa nini usijivalishe wewe mwenyewe? Yani pesa nyingine labda mkafanya mambo mengine. Hii inakuwaje mpaka inakuwa hivyo?
Hilo jukumu la mwanaume.
Naomba nigune kidogo. Jukumu la mwanaume kumvalisha mwanamke na kumhudumia kwenye kula, kuvaa, kila kitu, kwa nini?
Nasema jukumu kwa sababu japokuwa sisi siku hizi tunaweza kutafuta, tukaweza kujilisha, tukaweza, lakini wewe unapokuwa na mwenza wako utegemee kabisa yani kwamba kuna matatizo atakutolea.
Kwani Sara wewe haumsaidiagi Mister kwenye matatizo yake?
Mimi kwa mandoa kwa kusaidia. Eish, mimi nasaidia sana. Nasaidia pale anapokwama, anapoteteleka, nasaidia. Siwezi kumwachia majukumu peke yake. Hana leo mimi natoa, mimi siwezi. Mimi nasema watazamaji na wasikilizaji, mimi natoa pesa. Mimi siwezi kuficha. Kuna wanawake wengine wanaficha sana. Oh, mimi nahudumiwa kila kitu sijui nini na nini na nini na nini. Huo uongo. Mwanaume kuna siku anakwama.
Yeye ni binadamu.
Yes.
Na yeye binadamu kwenye kutafuta anaenda anahangaika huko. Kwa hiyo akirudi hana usitoe. Ina maana na wewe unataka kukaa na njaa au unakuwa mchoyo, hayupo unakula, akirudi unakausha.
Ni tabia za kichoyo kumbe.
Unakuwa uchoyo, sasa mwenzako ameondoka, ameenda kutafuta. Wewe unakula ili akirudi unajua huko alikoenda huko sidhani kama atapata, ngoja nile kwanza. Ina maana
Unajishibia michipsi alafu akirudi unajikausha, unajipaka paka na kapoda kidogo mdomoni kaonekane kama una njaa muda mrefu.
umeona eh? Mimi hizo habari yake hata sina. Amekosa, natoa pesa. Bwana, nimeenda nimezunguka nimekosa. Mwanaume hajaumbiwa kwamba ndo kila kitu yeye. Uvae yeye, ule yeye, ukitaka sijui kwenda saluni yeye.
Kodi ya nyumba yeye.
Yeye kila kitu hapana. Kuna vitu anaumbiwa navyo. Unajua sometimes yani mwanaume akitoa hela kwenda kusuka inanogesha eh? Inanogesha.
Unajisikia raha.
Nimesuka bebi wangu ndo amenipa hela nikaenda kusuka. Lakini kuna kitu kama kula, akikosa wewe unatakiwa utoe pesa kwa sababu hauli peke hali yeye peke yake. Unakula na wewe mwenyewe. Kwa hiyo pale unapoelewa kabisa mpenzi wako, mume wako amekosa, usione ugumu kufungua pochi ukatoa, bwana na mimi nina 2000. Ndio unajikuta ukitoa asubuhi kwenye biashara zako unaingiza pesa.
Unakuwa na baraka.
Umeona eh? Kwa sababu unaokula naye yule mtu wako umempenda. Sasa kama umempenda unafanyaje?
Hamna namna, na moyo nao ukipenda tena hivyo.
Moyo nao kichaka. Ukienda kujificha umejificha. Kwa hiyo mimi hata si nini eti hata kikwama si tunakunguta miguu tunalala, sio kweli. Kwanza sio kweli tu. Haiwezekani.
Huku kupenda kuhudumiwa kwa wanawake wengi, yani imekuwa tamaduni yetu sasa hivi, tunapenda sana ni kuhudumiwa bana, mimi kila kitu nataka nifanyiwe. Inapunguzaje upendo kwa wanaume kumpenda mwanamke?
Aha. Inategemea mwanaume wako kama ameumbwa kwa ajili ya kuhudumia tu kila siku na yeye usimtoe kiaina, basi ndio inakuwa hivyo. Lakini kiukweli wanaume wanaenda wakashindwa. Ndio maana wanaume siku hizi wanawapenda sana wanawake wanaojishughulisha. Siseme eti kwa sababu mimi sijui na kijiduka changu cha vijora, hapana. Mimi pia nilikuwa hivyo hivyo zamani, lakini nilikuwa natamani, nilifight nikawa natamani moyoni kwangu nikipata hela nitafungua kitu fulani, nitafanya biashara fulani. Lakini siku hizi tunda chunguza wanaume wengi tu. Anakuambia mimi sitaki mwanamke wa nini kunyosha miguu, kwa sababu akaenda kutafuta.
Wanaitaga beki tatu.
Akienda kutafuta anachokiogopa yeye. Akienda kutafuta akikosa, akirudi nyumbani kukuta umenyosha miguu, mnakunguta miguu nyie, mnaingia kitandani, mnalala. Lakini kama wewe pia unajishughulisha, hata kuuza maandazi basi unauza maandazi.
Kwa nini wanawake wa siku hizi imekuwa ngumu sana ni kujishughulisha, ni mimi tunda nikabebe beseni la nyanya pale, hapana. Nitakaa, bibi wangu atatafuta, ataniletea nini nini zile, nitakula, nitafanyaje? Hii unaiongeleaje?
Hilo mimi kwa mimi ninavyoizungumzia kwanza haiko vizuri. Mwenza wako anaondoka, anaenda kwenye kutafuta, akikosa anatarajia mimi nyumbani nimemwacha mtu anauza maandazi au anajishughulisha na kitu chochote, najua atachukua 2000 atakuwa, lakini akirudi anakukuta umebweteka. Kwanza haiko vizuri, sio mwanaume tu umtegemee. Kuna kuumwa, achana na kula. Kuna kuumwa, mwanaume ameenda kutafuta ana. Alafu kuumwa kwenyewe unaumwa wewe sasa. Tusizungumzie yule mwanaume.
Wewe unaipenda kukaa wewe?
Wewe unaopenda kukaa wewe. Siongei vibaya, lakini
Hapana, uongee vibaya, na imani hata mtazamaji ambaye linamgusa kwa namna moja au nyingine atakuwa anajifunza kitu kutoka kwako.
yani sizungumzii vibaya. Yani naizungumzia tu ilivyo, lakini ilivyo ndio iko hivyo.
Na lengo la OS Mahusiano ni kuboresha tu mahusiano ili tuweze kufika pale malengo ambayo tunatarajia.
Ndio iko hivyo. Kwa hiyo yani wanawake wenzangu tujitahidi hata kama kidogo tunachokipata tuwaze kwamba tufanye biashara hata ndogo ndogo, ili unajua sometimes mwanaume kama ufanyi kazi anakusumbua eh? Anakusumbua.
Usumbufu upi?
Anakusumbua kwa sababu sasa anakuona wewe unabweteka tu, kwa hiyo wewe hauli bila yeye. Haufanyi kitu chochote bila yeye. Na mwanaume mwingine anaweza kusema narudi saa 4 leo. Kwa hiyo umekaa unamsubiria yeye, ndio usumbufu. Kwa hiyo mpaka arudi wewe ukatafute mkaa, sijui ufanyaje uanze kupika. Wakati muda mwingine kama yeye anachelewa, wewe kuna uza maandazi sijui unafanya nini, unaweza kuchukua hela yako ukapika, akakuta umepika. Mwanaume ile hela yake kesho asubuhi kaamka nayo, maisha yanaenda.
Kwa Kwa nini wanawake wengi wamekuwa wabaili sana kutumia pesa zao na wenza wao? Yaani pesa ya mwanamke, naona kwamba pesa ya mwanamke ni ngumu sana.
Pesa ya mwanamke ni ngumu kidogo, lakini inategemea una mapenzi gani na mtu wako.
Unatumia pesa kwa mtu ambaye unampenda yani au?
Ukimpenda mtu hata ni gharama
Inatoka tu yenyewe.
yenyewe tu. Sawa, mwenzako anaumwa pale, unaachaje kumwambia mimi na 2000 twende hospitali?
Ila kuna watu wanakazaga
Hiyo ipo. Hiyo ipo kabisa, mtu anakaza kabisa, mimi pesa yangu hii. Hata mimi mwenyewe muda mwingine nafanyaga ujue, zile za yani za kusema
na kachama kangu hapa tarehe 20.
yangu hii hapa nataka niende nikatoe kwenye nini vikoba kule. Kwa hiyo hapana, ngoja ni kazi. Tunakaza, unajikuta unakaza unakaza, natoa ya mfukoni kwake, basi maisha yanaenda. Lakini sio kukaza sana. Yaani unakaza pale unapojua kabisa huyu mwenzangu leo ameenda ametafuta, huyu amepata leo. Yaani kabisa anakuja afu anakataa, anakuja anakataa.
Wale tunaona kabisa limenona.
Ile pale unaweza yaani unakaza tu kimasiala. Ukiona umekaza mambo hayapo, basi unachukua mnakula.
Yani nataka umwambie ndugu mtazamaji neno la mwisho kama ushauri, maoni kwako. Umuhimu gani wa kushare mambo yako binafsi na mpenzi wako? Hii ni kwa wakaka na wadada.
Kwa ushauri wangu mimi, yani umuhimu mkubwa wa kushare upo sana tu. Natoa ushauri kwa wakaka, kwa wadada, pia hata kwa wamama. Kwani hata wamama si wanakuaga kwenye mahusiano?
Yeah, hata wale kupo kwenye ndoa ni kweli.
Yes. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mkubwa, yani watu wasiogope kushauriana, kwa sababu ushauri ukimshirikisha mwenzako vitu vyako, mwenzako anaweza akakupa hata ushauri wa maneno, hata kama isiwe pesa, lakini akikupa maneno wewe mwenyewe unaweza ukayachanganua, si ndio? Kwa hiyo mi ushauri wangu mkubwa, wanawake tusiogope kuwashirikisha wapenzi wetu, waume zetu, tusiogope. Ukijikuta una kitu unataka kukifanya, hebu jaribu kukaa naye chini, umwambie bwana, mimi kuna hichi na hichi natamani kufanya, alafu wewe mwenyewe utasikiliza yeye anatoa nini. Lakini tujaribu sana kupeana ushauri, sio kwa wanawake na wala sio kwa wanaume. Na kuna wanaume wengine wanapenda kukaza, wanisikilize vizuri. Kuna wanaume wengine wanapenda kukaza, wanasema mimi sitaki kumshauri huyu eti kisa mama wa nyumbani sijui kufanya. Toa ushauri, msukume mwenza wako, jaribu kumwambia bwana, unakaa fanya kitu fulani, na kama una hela toa hata 20,000, auze hata vitunguu, kwa kuliko kukaa tu kusema mimi huyu sasa hapati kitu chochote cha kwangu mimi, simwambii kitu chochote kile. Hapana, hiyo unakuwa unakosea. Ushauri wangu mimi mkubwa, narudia tena, tusipende kila mtu kufanya ubinafsi. Toa cha kwako cha moyoni, mwambie mwenzako, na mwenzako utajikuta anakuambia. Yani wewe, yani Tunda, siku zote ukimwambia mtu cha kwako, yeye kama alikificha cha kwake, utakuta tu siku anakuambia. Kwa hiyo huo ndo ushauri wangu.
Asante sana Sara, umeongea mengi na imani ndugu mtazamaji atakuwa amejifunza vitu vingi sana. Kama mnavyojua jamani, hizi ni zama za ukweli na uwazi, hakuna mambo ya kufichana fichana, kwa sababu mahusiano iliweze kusonga mbele inabidi kila mmoja afahamu mwenzake na aweze kushare na mwenzake, kwa sababu mwenza wako ndo mtatuzi wako wa kwanza kabisa, iwe kimawazo, iwe kipesa, iwe kwa namna nyingine yoyote ile. Na hapa tumefikia mwisho wetu wa kipindi chetu cha leo cha OS Mahusiano, na bado ulikuwa na mimi kiranja wako Tunda Abdalla, ukiniita Tunda Unique inakuwa imetulia zaidi, na mgeni wetu hapa ambaye alikuwepo ni Sara Vijora ambaye ameweza kutusababishia mchongo mzima mpaka sasa hivi tumeweza kushare naye mengi mazuri hapa, na nyuma ya kamera kabisa nisisahau kumtaja director wangu ambaye ananipa nguvu za kutosha hapa, Director Faisal, unaweza ukampata hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nikwambie tu OSTV bado tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, ukipita Instagram, Twitter pamoja na Facebook, andika OSTV TZ. Lakini kwenye channel yetu ya YouTube usisahau kusubscribe channel ya YouTube yetu ambayo inafahamika kwa OSTV Tanzania.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.